Nimekutana na Wakristo ambao wamekata tamaa ya kuendelea kuomba. Sababu kubwa wanasema maombi yao hayajajibiwa. Hivyo wanatafuta njia nyingine za kutatua matatizo yao. Napenda ujue ya kwamba ukiona maombi yako hayajajibiwa, tatizo sio la Mungu, tatizo ni lako. Hivyo lazima utafute kwa nini maombi yako hayajibiwa. Na leo nina njia moja ya kukushirikisha kwa nini maombi yako hayajibiwi. Yesu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 anatupa majibu. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mungu anataka tuombe lolote, anasema atalifanya. Changamoto ya Wakristo wengi leo, wanapoenda katika magoti hawaombi lolote, bali wanaomba vyovyote. Na hapa ndipo changamoto inapoanzia. Badala ya kuomba lolote, wao wanaomba vyovyote. Wanaomba vyovyote. Kuomba vyovyote ni nini, mchungaji? Kuomba vyovyote, unaenda kumwambia Mungu, mbariki mume wangu, mbariki mke wangu, Mungu bariki biashara yangu, bariki gari langu, Mungu bariki shamba langu. Nataka kukwambia ya kwamba hapo unaomba vyovyote. Na nini maana ya kuomba lolote? Ni kuwa na maombi mahususi ambayo unayapeleka kwa Mungu. Kama ni shamba unaombea, unatamani upate gunia 30 katika eka moja katika kilimo cha mpunga, mwambie Mungu, Mungu, nimeambiwa na wataalamu, nikilima kitaalamu, kila kitu kikiwa sawa, nina uwezo wa kupata gunia 30 katika eka moja. Hivyo mwambie Mungu, naomba nipatie afya njema, naomba nipatie fedha, naomba nipatie muda, naomba matatizo yasitokee kwangu, nipate muda wa kuhudumia mashamba yangu ili nipate gunia 30. Kama ni biashara, acha kuomba kusema Mungu bariki biashara yangu. Abariki biashara yako ifanye nini? Mwambie Mungu, naomba biashara yangu ikue. Nilikuwa na mtaji milioni 1, naomba mwishoni mwa mwaka mtaji wangu ufike milioni 2. Hapo utakuwa umeomba lolote na hujaomba vyovyote. Wakristo wanaoomba vyovyote hawatofautiani na yule mtoto ambaye ukifika nyumbani tu anaanza kulia na kuomba, anasema Baba naomba, Baba naomba unipatie, Baba naomba unipatie, Baba, Baba naomba, Baba naomba, Baba naomba. Anatoa machozi, anagalagala chini ili umpatie. Kama ni mzazi, utampatia nini? Utampatia nini? Ewe mama, utampatia nini mwanao? Ukimuuliza unataka nini, anasema Baba naomba, Baba naomba unipatie, Baba naomba unipatie. Utampatia nini mwanao? Utampatia nini? Ndivyo tulivyo Wakristo wengi. Tukienda kwa Mungu tunaomba vyovyote. Hata Mungu akiangalia anaona unaomba jumla jumla, unaomba generally. Mungu anataka tuombe jambo fulani ambalo tuna uhitaji nalo. Na unajua kwa nini anatamani tuombe hivyo? Kwa sababu ukiomba mtaji wako uongezeke toka milioni 1 kwenda milioni 2, siku ukifika utapata sababu ya kulitukuza jina la Bwana, utapata sababu ya kushukuru, utapata sababu ya kutoa ushuhuda. Kwa sababu Mungu anatamani maombi yetu yajibiwe ili jina la Bwana liweze kutukuzwa. Ndicho Yesu anachokisema katika fungu hili. Anasema ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Hivyo anataka watu ambao wakiomba, Mungu akijibu maombi yao, watalitukuza jina la Bwana, watatoa shuhuda namna Bwana alivyojibu maombi yao. Hivyo wewe unavyoomba vyovyote, kwa mfano umeomba biashara yako ikue, lakini hujasema ikue kwa kiasi gani. Mungu akaikuza toka mtaji wa milioni 1 mpaka milioni 1,100,000. Hapo mtaji umekua.
Lakini hutaona sababu ya kurudisha shukrani, hutaona sababu ya kutoa shuhuda, na hautaiona hiyo kama Mungu amejibu ombi lako. Hutaona hiyo, hautaona. Ndio maana Mungu anatamani tuwe na jambo ambalo tunaliombea. Hivyo nikushauri mpenzi, kuwa na daftari ambalo umeandika maombi yako na unaombea kila mara, unataja kwa jina lililo hitaji lako, unaweka tiki ambayo limeombewa, alafu unaenda kutoa shukrani, unaenda kutoa shuhuda, unaenda kumtukuza Mungu namna alivyokubariki. Kwa hakika baraka za Bwana zitakuwa pamoja nao, na utakuwa ukiona Bwana akikutendea kila mara katika maisha yako. Utaona maisha ya maombi kwamba ni maisha mazuri, na kila siku utabaki kwenye maombi. Wewe uliyekata tamaa, anza kutumia mbinu hii. Utashangaa namna Bwana atakavyobariki. Utashangaa namna maombi yako yatakavyojibiwa. Usikate tamaa. Acha kukata tamaa. Ukiona ombi lako halijibiwi, kosa ni lako na si la Mungu.